Heche kwa sasa anafanya kila linalowezekana kuhakikisha Lissu na familia ya Lissu haifanikiwi kumtoa Lissu mahabusu. Kwa nini? Kwa sababu Lissu anavyoendelea kubaki mahabusu ndiyo misaada kutoka jamii, jumuiya za kimataifa, marafiki wa Lissu na marafiki wa Chadema itaendelea kudhibitiwa na Heche. Kwa nini? Kwa sababu Lissu akiendelea kubaki mahabusu ndiyo Heche ataendelea kujisimika kwa watu wake, kuweka watu wake ndani ya Chadema. Na ndiyo maana nikasema tunavyozungumza sasa hivi Heche, Lema, Boni, Sugu hawazungumzi lugha moja. Kwa nini? Kwa sababu imebainika pasi na shaka kwamba Heche anatumia madaraka yake ya umakamu mwenyekiti wa Chadema kwa sababu mwenyekiti wa Chadema yuko mahabusu. Kwa hivyo yeye sasa anajinufaisha, na anajinufaisha binafsi kupitia mapato ya fedha, anajinufaisha binafsi kupitia kujitengenezea nafasi ya uongozi, anajinufaisha binafsi kupitia kila fursa inayopatikana. Na ndiyo maana unaona anatumia nguvu kubwa sana kudhibiti jambo lolote litakalohakikisha Lissu anatoka mahabusu. Na nitatoa mfano. Nyinyi mnakumbuka jana mlimsikiliza dada yake Lissu anasema anatamani kaka yake atoke kwenye kesi. Anasema kaka yake yupo tayari kwa maridhiano. Ukisikia mtu anasema yupo tayari kwa maridhiano, maana yake anajua kuna makosa amefanya na kuna namna anataka kujirekebisha, kutengeneza jamii mpya. Sisi tunajua kwamba Lissu alifanya makosa, lakini kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya siasa za nchi, ndiyo maana familia ya Lissu iko tayari kufanya maridhiano. Ndiyo maana baadhi ya viongozi wa serikali wapo tayari kufanya maridhiano. Lakini Heche kwa sababu anafahamu maridhiano ya Lissu yatamfanya Lissu afahamu kwamba huku nje katika miezi ambayo Lissu alikuwa mahabusu, Heche ameiba hela, Heche amejinufaisha na Lissu kukamatwa. Ndiyo maana Heche anafanya kadri anavyoweza kuhakikisha Lissu atoke. Nyinyi sisi tunafahamu kama swala la kukaa jela mpaka ufe ndio wanaharakati, mbona mama yake Heche alivyokamatwa alitoka kwa mguu mpaka kwa kamanda wa polisi wa Dar es Salaam kumlilia mwanae? Kama ishu ni kukaa mahabusu ndio ujanja, kama ishu ni kukaa mahabusu ndio wanaharakati, kwa nini?